Ujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti ya Tanzania. Ni siku nyingine nzuri ya Ijumaa Juni 3, 2022 tunapokutana katika udukuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti ya Tanzania. Nikusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote pindi tu tunapokuwekea katika chaneli yako pendwa kabisa. Na moja kwa moja na kuelekeza na kupeleka katika udukuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti ya Tanzania. Mkononi mwangu nikiwa nimekamata gazeti la Mwana Spoti katika ya michezo na burudani, bila kusahau gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini pia na gazeti la Mwananchi. Na tukianza na gazeti la Mwana Spoti katika ya michezo na burudani, katika ukurasa wake huu wa mbele likiwa limeandika Pablo afunguka kilichomng'oa na awataja mastaa kuaga rasmi. Lakini pia Aziz Ki na kuja Yanga asisitiza Yacouba asiachwe. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili la Mwana Spoti kata ya michezo na burudani. AFCON Jumamosi hii Niger atacheza na Taifa Stars saa 1 usiku katika dimba la Stade la Miti. Nabi Morrison Namuachaje. Hii ni kauli ya profesa ama kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi. Kuna habari nyingine nasema katika ukurasa wake huwa mbele Nabi Morrison Namuachaje azungumza na Mwanaspoti, atoa sababu za kustua, lakini pia mtoko wa Big Six England usipime. Habari zote hizi zinapatikana katika gazeti hili la Mwanaspoti. Pata nakala yako mapema kabisa ili uweze kusoma kwa uzuri na kwa undani zaidi. Naweka chini gazeti hili na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake huwa mbele liko limeandika Sabaya afunguliwa mashtaka mapya uhujumu uchumi. Habari hii utaikuta katika ukurasa namba 2 katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Hazard hajui hatima yake Ubelgiji kombe la dunia. Lakini pia unyama Hausigel adaiwa kumnyonga mtoto wa bosi na mme amjeruhi mke sehemu za siri. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 2 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako mapema kabisa ili uweze kusoma kwa uzuri na kwa undani zaidi. Lakini pia kuna habari hapa inasema wanachama na wafuasi Chadema waachiwa huru. Habari hii utaikuta katika ukurasa namba 4. Nape aonye huduma simu bila ridhaa. Habari hii utaikuta katika ukurasa namba 3 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika upande wa michezo kuna habari inasema Nabi ataja wa kusajili Yanga. Habari hii utaikuta katika ukurasa namba 24. Samia aagiza viongozi maisha duni kunufaisha TASAF. Habari hii imechomoza katika ukurasa huu wa mbele katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mpaka hapo naachana na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na kamata gazeti la Mwananchi likiwa limeandika katika ukurasa wake huu wa mbele utamu wa masaa 2.5 da Rais Samia na Sugu. Tundu Lissu nimelipwa mafao yangu ya ubunge. Habari hii utapata katika ukurasa namba 4. Magari TASAF kuwatokea vigogo puani. Lakini pia kuna habari hapa inasema Sabaya kotini tena na toa chozi. Ni ashtakiwa kwa makosa matano ya hujumu uchumi na amkataa mwendesha mashtaka na amtaja Rais Samia akidai kuwa kuna masuala ya kisiasa. Kuna habari nyingine inasema katika ukurasa wake huu wa mbele gazeti hili la Mwananchi ni bajeti ya mageuzi ya nishati na kipaumbele uzalishaji umeme. Habari hii utaikuta katika ukurasa namba 4 katika gazeti hili la Mwananchi. Pata nakala yako mapema kabisa ili uweze kusoma kwa uzuri na kwa undani zaidi. Askofu Mwaikali azuia kuapishwa askofu mteule. Habari hii inachomoza katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Mwananchi. Mpaka hapo nafikia tamati katika udukuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti kwa siku hii ya leo. Nikutakia asubuhi iliyo njema na yenye baraka kwako mwanafamilia, na awe heri kwako.